Wewe una akili timamu kweli wewe? Unajua unachokwenda kukitengeneza? Hivi wewe ni mtoto wa aina gani unakuwa mpuuzi kiasi hicho? Unashindwa kufuata muongozo wa wazazi wako? Eh? Unajua mimi aibu gani inakwenda kunipata? Kwa hiyo ndio furaha yako, sio?
Mtoto anatakiwa kuelekezwa, mme wangu, sio kumwadhibu kiasi hicho.
Ni mara ngapi nimemuelekeza? Anajua huyu thamani anachokwenda kukipoteza.
Mama. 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 Mama.
Nisubiri nje kidogo nitakuita.
Irene, unajua yote ni mipango ya Mungu tu. Sasa sidhani kama ni vizuri sana kwa unalia muda wote tu. Sio hivyo.
Huyu ndio yuko nyuma jambo hili, si ndio?
Bila shaka kiongozi wangu.
Sasa hakikisha unakuwa nyuma yake kwa kila jambo analolifanya. Tujue yuko na nani na wanafanya nini.
Tiki hapo.
Macho yenyewe tena ya uzee, si unajua?
Bikauya.
Be.
Nadhani unaelewa kuwa kesho kutwa ndio siku yangu ya kupokea.
Najua mwanangu, wewe ondoa hofu. Tapata.
Sawa.
Haya. Umeumana.
We mama, mimi nimeshachoka kusubiri. Mara njoo leo, mara njoo kesho. Kila siku kusumbuliwa. Mimi leo siondoki hadi unipe changu.
Mamangu, mimi nimekuelewa. Lakini naomba mnipe muda. Mimi nilikuwa naumwa mwenzenu jamani, nivumilieni kidogo.
Sasa kuumwa kwako na pesa zetu za mchezo zinaingiana vipi? Afadhali hata ya huyu. Mimi ndo kabisa hapa nilipo wanangu hawana peni wala daftari. Alafu napokuletea pesa zangu za mchezo ulikuwa unajua mimi nazipata vipi? Mimi sielewi, hapa siondoki.
Mimi nilijua tu watu wembamba wanakuaga hawana huruma hata siku moja. Hivi kwa mfano ungekuwa unaumwa wewe, hayo madaftari unaosema na peni wanao ungewanunulia huko kitandani?
Nionee huruma mimi mama yako, bibi yako. Hivi unione na hali yangu jinsi nilivyo. Haki ya Mungu nilikuwa naumwa.
Mimi naona wewe unamchekea huyo. Tuingie ndani kila mtu atoke na chake. Twende tukachukue vitu humu ndani.
Wewe. Unataka kuingia kwenda wapi?
Wewe vipi? Na mbona kuvutia sana mtapa afu niokotei noma nini?
Simu iko ndani, mimi niko nje, ningesikiaje hiyo simu?
We kitobo nini wewe? Alafu najibu tu rahisi kama shoga yako mimi. Sikiliza, nimeacha majukumu na masela huko, nimeacha ngazi na uzo huko na maniga. Alafu nimekuchimbukia unanijibu unavyojua wewe, zalau si mind. Sikiliza, sijaje kuimba tarabu magetoni. Sheria kama kweba yani.
Huyu vipi? Wewe uone kinachoendelea hapa? Au unajali tu kuhusu magetoni? Kuna siku shai kujali kuhusu familia yangu, muone vile.
Ah? Umekuwa sasa hivi unaweza kunijibu chochote unachojisikia. Nikikuuliza swali, wewe tangu unaanza kukaa na mimi unajua kabisa huu mchizi wangu, maniga wangu, msela wangu. Wewe ushakuleta kipaseli magetoni. Kwamba wewe mwanangu, wewe mimi nimechukua la mchezo, ishi nayo. Wewe. Twende geto.
Siendi.
Unasemaje wewe kitobo? Wewe sogea hapa. Tuondoke huku.
Ndugu yangu, tukachukue vitu.
Kwa Grace bado kuna ugumu, lakini kwa babake kuna nafasi kubwa sana ya sisi kukamilisha jambo letu. Inapaswa kuwa makini na kwenda na mipango kama tulivyoipanga, na katika hili haipaswi kuwa na huruma. Na ili mpango uwe mzuri, huruhusiwi kunipigia simu wala kuwa karibu na mimi mpaka kila kitu kitakapokuwa sawa. Tumeelewana? Zitakusogeza katika siku zako za usoni. Inabidi uwe makini sana.
Bosi, nimeambiwa niandae kikao cha bodi na mada kubwa ni kuteua msimamizi wa hisa kwa upande wa Mr. Kambi, na kikao kitahusu wanahisa wote wa kampuni. Ili unalionaje bosi wangu?
Kama umepewa oda ukiwa kama sekretari wa kampuni, unapaswa kuitekeleza. Maana oda ya mabosi wa kampuni ni kama amri kwako. Wewe andaa hicho kikao, wala usiwe na shaka.
Ila haijakaa sawa bosi wangu.
Ulitaka iweje?
Haina shida bosi wangu, mimi nakusikiliza.
Hebu fanya kama ulivyoambiwa.
Daddy,
Yes?
sidhani kama kuna haja ya kumwachia Noah. Ni bora ungeendelea kusimamia share zako mwenyewe.
Grace, baba yako ni mtu mwenye ubongo makini sana, kwa sababu mimi binafsi naamini kwenye machaguo yake. Hajawahi kun let down, si ndio ba Grace? So believe your dad, okay?
Jamani, ndoa huku!
Jamani, shoga yangu nimefurahi. Umenisuza moyo wote mweupe. Maana mwanamke alikuwa analinga yule. Alikuwa anajiona kama kaolewa na malaika, kumbe na mwanadamu tu alikuwa alizini. Alikuwa akipita sasa ukimuita tatu, ananata kama anakunyalagila kopo. Sasa hivi basi mdomo wote fio kachika. Anajaza wingi tu nyumbani kwao. Kula kwa kengele, kunya kwa foleni. Ana jipya mtaani. Mjanja kashamwahi famasiala nini?
Bibi we, kwanza hiyo siku ya ndoa yako, yaani sijui mziki, sijui Kigoma, mwali niachie mimi tena mpaka huyo MC nakuletea bure udugu wangu.
Wewe.
Nataka kanichambie yule nyani ngwengwe alokosa mti wa mlimao. Sura imempalama kama anapaka mafuta ya mawese. Ha, dada ana kijuso kigumu yule kama maisha yangu. Alafu kwanza ilikuwaje mpaka akawa shoga yako?
Au ndo ulikuwa unapanga njama za kumuibia? Maana wewe shoga yangu wewe
Nyadundo nayo ushaanza.
nakujua.
Haya, nimefika. Nimefika Nyani Ngwengwe mwenye sura kama napaka mafuta ya mawese. Hivi nyinyi mmekosa kazi za kufanya? Sawa, mmekosa kazi za kufanya. Mmeshindwa kuweka meza mkapanga vipipi mkapata 200 300 tukajua mna kazi mjini au kazi kuongelea watu tu. Eh? Alafu nawasikia eti ameachika. Kwa taarifa yenu bwana naye na natamba naye. Muda wa kuachika sina. Muda wote nikitaka kwa bwana naenda. Sijui mnanielewa. Haya, na wewe kibonge kipipa. Eh? Mbona uendani na mambo unayoyafanya? Eh? Mwili wako sasa hivi shoga yangu ilibidi ufanye vitu vya maana, sio kuniongelea mimi. Na wewe uliyetembea na mwanaume usijifanye kama umempata. Yaani mimi muda wote nikimtaka nampata mwanaume wangu. Si unanielewa? Na nikikuona unajibebisha bebisha tena kwa yule mwanaume, nitakachokuja kukufanya wewe. Hey, mbona utatafuna chuma na meno? La, waone kwanza. Kwa mmekosa kazi kabisa. Kazi nyinyi kuniongelea tu. Yaani kukaa vibarazani tu kuongea watu. Sasa nisubirini leo na wapa jipya, mbona mkalitangaze?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Eh? Hizo filingi zako ndo umefikiria we, umeishia hapo kikomo cha wanawake. Basi huwazi maendeleo yoyote, unawaza umaskini. Hebu niangalie mama yako, haya maisha niliyokuwa nayo. Mimi najua wewe utaenda kufanya kazi, tutapata hela, tuondokane na haya matatizo yanayotuandama. Lakini wewe mishipa yako ya kichwa imefikia ukomo wa kufikiri kwa mwanamke tu basi, si ndio? Yaani umekuja hapa na mama, mimi nataka kuoa. Hi? Mbona matatizo gani? Mara ya kwanza nimekuolea mwanamke hapa, eh? Uliniachia madeni kibao. Leo hii tena unataka wallahi nakwambia sitoi senti tano yangu nyekundu kukuchangia mbwa kama wewe. Na kama unataka kwenda kuoa, utaenda kuoa kwa pesa zako. Kwanza nataka nikuulize, kuna haja gani kwenda kuoa wakati sisi tuna madeni? Hiyo hela si bora tukalipe madeni yetu, tukayapunguze kule mamako nikae kwa amani, eh? Kama utaki kunisaidia Butua haya madeni, wallahi hii nyumba unahama. Sawa? Ukaonyesha huko ukidume wako. Sijui umenielewa?
Sasa mama, kuna haja gani ya kuzungumza hayo maneno mbele ya wadogo zangu? Si utakuwa unanizalilisha eh? Si tulikuwa tunaweza kuzungumza mimi na wewe?
Yaani wewe mwanangu, wewe Butua akili una. Tena una akili kabisa poyoyo. Na ndio maana umejazwa midevu hiyo tele isiyokuwa na ushirikiano. Eti oh, kuna haja gani ya kuongea mbele ya dada zangu? Hivi wewe unataka kwenda kuoa, wewe mchango atakuchangia nani kama sio wale dada zako? Eh? Hebu nitolee upuuzi wako. Nyanyuka hapo, nenda kafate unga, si tutoe dongo.
Mimi mama sina mia kipande hapa. Nini? Wewe unaona chochote nini?
We Butua. Sasa unavyotaka kumleta huyo mwanamke, eh? Utamlisha nini?
Ai mama. Nini? Unataka kusema nini? Acha bwana.
Angalia, unataka kwenda wapi huko? Changamka, fanya kazi bwege wewe. Mwanamume gani umekaa mawazo yako kwa wanawake tu, pesa huna? Mimi nimechoka kukulisha na midevudevu yako. Nitakulisha mpaka lini? Afu lichukulia jitu lilete hapa nao niwe na mijitu mitano na ilisha tu bure bure. Wewe nimechoka. Bora nibaki na watoto wangu wa kike.
Hello, habari. Jina langu naitwa Cramvevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Cramvevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki Wote ambao mnanisapoti, mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.